Okay. Kwa hivyo umesikia maandiko yamesema usiwe na miungu ingine isipokuwa ngapi?
Yeye.
Na huyu anatuambia Yesu ni Mungu. Wewe unasema Yesu ni nani?
Yesu. Yesu sio Mungu. Yesu si kijana ya Mungu.
Yesu sio nani?
Kijana wa Mungu.
Yesu hapo mwana wa Mungu, sorry, mwana wa Mungu ya.
Yesu ni nani?
Mwana wa
He's not a son of God.
Not the son of God.
Ha?
Jesus is the son of God.
How?
He was sent as.
How? How is he son of God?
Ngoja nikutafutie hiyo Biblia nisome.
Ngoja tu nikujibu kidogo.
Ngoja nitafute hiyo Biblia nisome uone.
Dakika moja tu. Usiende mbali.
Siendi, natafuta Biblia.
Yeye ndiye alikuwa anasema at first, ni yeye tu ndiye alikuwa anasema hii kitu. Alisema, ulisema God the Son,
God the Father, the Son and the Holy Spirit.
the Holy Spirit. Ukasema God the Son ni nani? Who is God the Son?
Jesus.
And he was there hata kama Mungu alikuwa.
Yeah, he was there.
Then amekuja aje kukuja mtoto wa Yesu tena, mtoto wa Mungu tena?
Ashhadu alla ilaha illa la
An la ilaha illa Allah wa ashhadu
ashala wa ashhadu
anna Muhammad Rasulullah Rasulu
anna Muhammad rasulullah rasulu
Lahi.
lai.
إني أحب محمدا والله خير شاهدا.
Kama alikuwa.
Kama alikuwa, sikiliza swali. Hata sijai kusikia Mkristo anauliza swali kama hili shehe. Swali limekuja hapa moto sana kama pasi. Swali ni hivi, mnasema Yesu alikuwepo kabla ya ulimwengu kuwako.
Ehe.
Aliumbwa na Mungu?
Alikuwa before God was there. So it was brought here.
Ati?
Okay. Alikuwa wakati wa Mungu, alikuwa when the creation was there.
Yesu alikuwa.
Jesus was there.
Aliumbwa na nani?
By God.
How?
Kwa hivyo Yesu ameumbwa na nani?
Yesu ni mwana wa Mungu, si kuumbwa.
Swali, aliumbwa ama hajaumbwa?
Hajaumbwa.
Amezaliwa.
Alizaliwa na Mungu.
Kwa hivyo Mungu alizaa.
Tunasema eti Mungu.
Sema
Amekuja mwingine. Karibu sana, karibu sana kaka.
yes.
Wanakuita nani?
Daniel. Naitwa Daniel Enoch.
Daniel. Hebu mueleweshe. Wewe ni Mkristo.
Mimi ni Mkristo.
Elesha Wakristo wenzako.
Ni kwamba Yesu ni Roho Mtakatifu.
Yesu ni?
Ni Roho Mtakatifu.
Shikilia hapo hapo. Hebu mueleweshe.
Yesu ni Roho Mtakatifu.
Wewe mnaenda wapi nyinyi? Njooni msikilize maneno.
Mimi nitaongea lakini
Utaongea na Kijaluo eh? Njoo hapa, simama hapa. Bika. Sikilizeni huyu.
Yesu ni Roho Mtakatifu.
Yesu ni Roho Mtakatifu.
Ni Roho Mtakatifu.
Roho.
Kwa sababu yeye, ngoja,
Mbona alituacha na Roho Mtakatifu atulinde? Mbona alituacha na Roho Mtakatifu atulinde kama yeye ni Roho Mtakatifu?
Hapo ngoja nyinyi mnajiconfuse.
Alisema anaenda na anatuachia Roho Mtakatifu ndiye atulinde, yeye anaenda.
Roho Mtakatifu.
Mbona alituacha na hiyo Roho Mtakatifu?
kwa sababu
Who are the Holy Spirit kama Yesu ni Roho?
Yesu alishuka kiroho kwa sababu alikuwepo.
He was there.
Alikuwepo. Alikuwepo. Sasa alipokuwa alitumwa kiroho, yani akawa akazaliwa upya, akazaliwa kama mwanadamu. Lakini Yesu alikuwepo mwanadamu, lakini Roho Mtakatifu akashuka kwake.
Kwa hivyo Yesu si binadamu.
Ni binadamu alikuwa.
Na mbona unasema akazaliwa tena kama binadamu?
Roho ilitoka juu, yani tuseme roho yake ilitoka kwa Mungu, yani kama mteule ambaye Mungu alimteua kwamba aje kusambaza neno lake ulimwenguni.
Then uhusiano ya Yesu na Jesus ni gani then?
Uhusiano wake ni kwamba ni mwanaye wa kipekee, alidai kwenye maandiko mwanaye.
Ni mwanake, alimzaa, Mungu alimzaa.
Sasa hiyo kwamba alimzaa Yesu, alizaliwa na Maria Mtakatifu.
Imeandikwa wapi? How can a virgin lady, practical, a virgin lady?
Tuseme, unajua Bible kuna mvutano. Katika mvutano wake uko hivi.
Kila dhehebu lina maandiko tofauti. Umenielewa? Vile tafasiri tunavyoitafasiri sisi na tafasiri Waislamu wanavyoitafasiri ni tofauti. Sawa? Sisi tunaamini kwamba Yesu ni Roho Mtakatifu. Waislamu wanaamini kwamba Yesu kama alikuwepo. Waislamu wanaamini Mungu ndio. Si unanielewa? Kwamba hakuna mtu ambaye anaitwa ni Yesu. Mtu yupo anaitwa Mungu.
Sasa hiyo ni unataka kuzungumza kwa niaba ya Waislamu au unamweleza nini?
Namuelimisha kwamba madhehebu yana utafasiri tofauti kwenye Bible ukisoma.
Okay. Sisi katika Waislamu tunaamini Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu na ni mtu 100%. Sikiliza imani ya Kiislamu. Yesu alizaliwa na Bikira Mariamu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ama kwa neno la Mwenyezi Mungu alilompelekea Mariamu la kumwambia zaa, akazaa pasina kuingiliwa. Kwa sababu Mwenyezi Mungu akisema uwe mende saa hii, unakuwa mende, tunakupiga dumu, unapotelea mbali. Unanisikia? Mwenyezi Mungu akisema uwe mbuzi, unakuwa mbuzi, tunakuchinja, tunakula nyama. Kwa hivyo anaumba apendavyo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akasema Mariamu chukua mimba. Mariamu akafanya nini?
Akaichukua tu.
Kwa sababu alipomuumba Adam akamwambia kuwa kiumbe hai, naye akawa nini?
Hai.
Mwenyezi Mungu anaumba apendavyo. Njoo hapa uongee Kijaluo. Njoo uongee Kijaluo na wewe. Sasa umenielewa hapo?
Nimekuelewa.
Haya, sasa huyu anashangaa swali moja. Mnasema Yesu, wewe unasema Yesu ni roho.
Ni Roho Mtakatifu ambaye Yesu tuseme kwamba ni Roho Mtakatifu ambaye alishuka kutoka kwa Mungu, kwa sababu alitamka. Kwa sababu kama nimetamka kwamba kuwa mtoto na ukawa mtoto, tayari roho yangu imefanyaje? Imetamka ukawa mtoto.
Sasa unajua shida yangu na
Na wewe ama kabla ya Yesu kuambiwa hivyo kulikuwa na Adam. Adam alipuliziwa nini?
Adamu hakupuliziwa kitu.
Hakupuliziwa kitu.
Hakupuliziwa kitu.
Aha, sawa. Wewe uko na roho imetoka kwa nani?
Na roho kwa Mungu.
Kwa hivyo wewe ni roho wa nani?
Wa Mungu.
Wewe ni Mungu?
Hapana, mimi ni mtoto wa Mungu.
Wewe ni Yesu?
Hapana.
Swali ni hivi, Yesu ni Mungu?
Yesu ni Roho Mtakatifu. Siwezi nikasema Yesu ni Mungu.
Swali, Yesu ni Mungu?
Kwa sababu ukiangalia
Subiri. Wewe ni mtu?
mimi ni mtu.
Wewe ni Mungu?
Mimi sio Mungu.
Yesu ni Mungu?
Yesu sio Mungu, bali Yesu
Ah, umeshajibu, ushajibu. Tunaenda vizuri. Yesu sio nani?
sio Mungu.
Na ukisikia yeyote ambaye sio Mungu atakuwa kiumbe cha nani?
Cha Mungu.
Kwa hivyo Yesu ni kiumbe cha nani?
Cha Mungu.
Ushamaliza kazi. Umenisikia? Yesu ni kiumbe cha nani?
Yesu ni cha Mungu.
Uko sawa hapo?
Na bado siko sawa.
Bado uko sawa. Na wewe unasemaje? Naona unachambua maandiko bado. Yesu ni kiumbe cha Mungu au ni Mungu?
Jesus the Son of God.
Ni kiumbe ama sio kiumbe?
Ni kiumbe ametoka kwa Mungu.
Kwa hivyo ni kiumbe cha nani?
Cha Mungu.
Na hivyo ndivyo Qurani inavyosema. Sheikh Yusuf, shika.
Naam.
Sikilizeni Qurani. Mimi siwezi kuwa confused. Ukisema na confuse uniambia wapi confusion inakuja eh? Qurani sura 4 aya 171. Sikilizeni Qurani kidogo.
71. Qurani 4 aya yake ni 171 ndio imefika, inasema hivi: enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo ukweli.
Hii ni Qurani tunasoma sasa. Tushasoma Biblia yenu sana. Sasa msikilize pia Qurani, msije mkasema hamkufikishiwa eh. Mwenyezi Mungu anaongea na watu wa kitabu, Wayahudi na wale wanaosema ni Wakristo, maana wao walikubali kuchukua kitabu, wanasema pia wako na kitabu kinaitwa Biblia, wengine wanasema nini, lakini hao wanaingia katika hao watu waliopewa kitabu. Je, walikifuata ama hawakufuata? Tutaangalia. Lakini hao wanaitwa watu wa kitabu. Mwenyezi Mungu anawaambia kitu gani?
Mwalimu, turudie kidogo, maana jamaa alikuwa aliposikia Qurani akaenda nje kidogo.
Alikuwa nafikiri ni Biblia.
Sasa tumrejeshe. Hii ni Qurani, na kwa vile tumesoma Biblia sana, sasa tumerudi kwa Qurani. Usikie Qurani hii inasemaje kuhusu Yesu.
Inasema hivi: enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli. Masihi Isa, bimaana Yesu, Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu alilompelekea Mariamu, na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine.
Na ndo hivi huyo alikuwa anasema kwamba Yesu ni roho iliyotoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Lakini hapo mbeleni kasema ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu, yaani kiumbe aliyeumbwa kutumia nini? Neno. Unaona eh? Wewe umeumbwa kupitia nini?
Kupitia neno, kwa sababu sisi tuliumbwa kwa mchanga, lakini
Wewe aliumbwa kwa mchanga, ni sawa, hata sisi tumetokana na mchanga, lakini original aliumbwa kwa mchanga, kufinyangwa finyangwa udongo ni nani?
ni Mungu na ni Adamu nayo.
Ha? Adam, sawa. Lakini sisi wengine kutokana na ule mchanga ama ule udongo, ule kiumbe hai aliyefanywa kuwa ni Adam na mwingine akaitwa Hawa, wakazaana mpaka sisi, mimi na wewe, wazazi wetu wametuzaa, si ni kweli?
Ni kweli.
Kwa hivyo
Kumaanisha hawa pia aliumbwa. Hawa pia aliumbwa.
Hawa waliumbwa kutokana na ubavu wa Adam.
Oh, hiyo ndio nilikuwa nataka sikie.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaweza akanyofoa hata shikio lako ama sikio lako ili akalifanya mtu, sawa?
Sawa.
Kwa sababu anaumba apendavyo. Kwa hivyo rafiki yangu, Yesu ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kinaambia ni roho iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa hivyo ni Roho Mtakatifu. Na mimi bado nitakuuliza, huyu Roho Mtakatifu ni Mungu? Ndiye Mungu?
Hapana.
Ha?
Hapana.
Si unaona sasa?
Iko hivi. Nilianza kukuambia before hata tuanze. Kitambo before this world. Before this world. Tulikuwa tuna vitu tatu. Before this world we only have three. Jesus the Son, the Father and the Holy Spirit. Holy Spirit ndio hii mnaita hiyo nini ya mtakatifu. Kiswahili ndio shida. Holy Spirit. Hao walikuwa, they were there even before creation.
And the world was formless.
There were only three things moving around this world.
Andiko.
That was Jesus, Jesus the Son, the Father and the Holy Spirit.
Andiko, andiko.
Only three. Kwa hivyo Yesu alikuwa.
Tunaomba andiko. Tunaomba andiko.
Andiko Genesis,
Kwa hivyo Yesu alikuwa.
Jesus was there before creation of this world. Yesu
Na wakati wa dunia haijaumbwa Yesu alikuwa, sawa?
alikuwa.
Okay. Wakati alikuwa kama nani?
Alikuwa kama son of God, Jesus, the Son and the Father. The Father ni God, the Son ni huyo Jesus and the Holy Spirit which we were left with kama Yesu anarudi.
Kwa hivyo huko zamani huko huyu Son alizaliwa ama aliumbwa?
Hapo ndio Biblia haijatuambia kitu yeyote
Qur'an lakini imewaambia kwamba yeye ni kiumbe cha nani?
cha Mungu. Kwa Bible pia imeandika, kwa Biblia bado imeandikwa Jesus the Son, Jesus the Son, the Father is God.
Shika hivyo. Sasa kwa sababu Biblia haijakwambia andiko. Swali. Huyu Son huyu kabla hii dunia kuwepo mnasema alikuwepo.
Alikuwa.
Alikuwa.
Wacha tukubaliane na nyinyi ili tufike kwenye pointi ya malengo yetu. Huko huko wakiwa hawa watatu mnasema nani aliumba mwenzake?
Hatujaambiwa hapo.
Hatujaambiwa mali yeyote nani aliumba nani.
Hapo hatujaandikiwa.
Juade nyinyi hamwezi tuambia huyo Mungu tu ni mmoja yenye mnamjua nani alimuumba.
Mungu hakuumbwa, yeye ndiye muumba.
Sasa Yesu pia kuumbwa. Si hizo tulipata Yesu hakuumbwa.
Yesu. Kwa hivyo Yesu hakuumbwa.
He was there. He was there before the creation.
Acha nikwambie
Kwa hivyo Yesu amekuwepo tangu zamani
Yeah, alikuwa
alikuwa
kama mwana wa Mungu.
ndio God
as the Son of God.
Kwa hivyo Mungu hakumuumba,
hakumuumba, alimleta tu kwa
Hakumuumba.
alimzaa.
To that one,
mfano tu.
Alimzaa.
hakumzaa.
Alitoka wapi?
We don't know, we were not told. And we can even read this Bible.
Ngoja kwanza. Kama hamjaambiwa huko, mbona mnapinga hii mlioambiwa kwamba Mariamu alimbeba nani tumboni?
Yesu.
Yesu.
Sasa siwache nikwambie mbona
Kwa hivyo aliyemzaa Yesu ni nani?
Ni Mariamu, hiyo ni yani kama unaweza fanya nini mtu akue, for example, for you to believe that Jesus, yani somebody can be born and can take over something.
Yesu aliletwa. Ngoja. Ona. Ilikuwa hivi.
Niko na swali simple kabla hujanieleza. I have a very simple question. Aliyemzaa Yesu ni Mariamu, sawa?
Yeah, through Holy Spirit.
Sitaki kuingilia huko kwa njia ipi, lakini najua alitokea pale ulitokea wewe.
Na ni sawa, but hakuzaliwa
Ni sawa si sawa? Okay, pole pole, pole pole. Alikaa tumboni
6, 6, 9 months kama mimi.
kama wewe, sawa? Akatoka kama wewe.
Alitoka kama mimi.
Akanyonya kama wewe.
Alinyonya kama mimi.
Na akacheza na watoto wengine kama wewe.
Hiyo ni sawa.
Kati yako wewe, subiri, kati yako wewe na Mariamu, nani anamjua Yesu zaidi?
Tofauti. Mariamu ndiye anamjua.
Kuna pahali Mariamu aliambia watu huyu anacheza cheza hapa ama huyu yuko tumboni ni Mungu wenu?
Hakusema, lakini aliambiwa. Yeye ndiye aliambiwa.
Asante sana. Subiri, subiri. Aliambiwa wapi huyu ni Mungu?
Malaika mwenye alimletea message alimwambia
Akamwambia Yesu ni Mungu.
Joseph, mimba yenye
atashika mimba na atazaa kiongozi. Okay, our savior.
the same thing.
Atazaa Mungu ama atazaa kiongozi?
Atazaa the savior of this world.
Sio nani?
Sio Mungu but ni Yesu.
Aha. Kwa hivyo Yesu sio nani?
Yesu sio Mungu but
Tushamaliza.
Lakini ona.
Subiri, subiri. Yesu sio nani?
Yesu naye si Mungu.
Tushamaliza. Silimuni tu.
Kitu hiki
Hii ingine hii wacha kuumiza kichwa.
lakini unaweza kubali nisome ni verse moja hapa.
Inayosema nini?
John chapter 1 verses 1 says, kar chakruok wachne nitie. Wachne ni kod Nyasaye kendo wachne en Nyasaye. Kamano nyaka a chakruok wachne ni kod Nyasaye. Kendo en manomiyo ochwe gik moko duto. Onge gimoro kata achiel mane ochwe maonge en. Sasa Kenya inanisumbua hii jambo. Hii jambo alikuwa nani?
Neno, sio jambo, neno.
Hiyo neno ilikuwa nani?
Neno tunaambia
Tumeambiwa kar chakruok wachne ni Nyasaye. God is there. And this word, who was this word?
kidogo. Tunaambiwa hapo mwanzo kulikuwa kwa neno.
Na neno alikuwa na Mungu.
Na neno alikuwa na nani?
Mungu.
Na neno alikuwa nani?
Mungu. Huyu neno alikuwa nani?
Wakati gani hiyo?
Kwanza kwa mwanzo.
Mwanzo, eh?
Yeah.
Kwa hivyo mwanzo kulikuwa kwa nini?
Na neno.
Mwanzo 1:1 nasemaje? Chakrok achiel achiel.
Chakruok achiel achiel. Nakuna kusomea. Chakruok achiel achiel wacho niya. Kar chakruok Nyasaye nochweyo piny gi polo. Piny ne onge kido kendo gimoro amora ne onge e iye.
Rit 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 kanyo kanyo. Ati chakrok nani aliumba dunia?
Nyasaye.
Hapo mwanzo, eh?
Hapo mwanzo.
Kumbe hapo mwanzo kulikuwa kuna neno.
Hapo hawajaandika neno.
Si kule umetupeleka kule.
Kule kulikuwa na neno.
Mwanzo huo ni huu tunaosoma hapa.
Is it the same thing?
Asante sana. Kumbe mwanzo kulikuwa kuna nani?
Na neno.
na hiyo neno ilikuwa nini?
Na hapo mwanzo Mungu aliumba nini?
Aliumba duniani
Asante. Wakati anaumba anasema kuwe na miti, sawa?
kila kitu.
Anasema jua liwepo.
Ya, alianza tena na hiyo jua na nini?
Anatumia nini?
Mdomo.
Anatoa nini?
So, message from
Anatoa neno, sawa? Eh?
I'm getting you.
Kwa hivyo hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, eh?
Na neno ilikuwa
Kumbe mwanzo wa vitu Mwenyezi Mungu alitumia neno kufanya nini?
kuumba vitu.
Haya, tunaenda vizuri, eh? Kumbe Mwenyezi Mungu anatumia neno kuumba, sawa? Ili neno lipatikane lazima apatikane mwenye kusema nini?
Neno.
Wewe kuna neno lako linaweza kunakiliwa bila wewe kulitamka?
Hakuna.
Asante. Tuende sasa Zaburi 33:6 tumalize kazi. Zaburi
33
33:6.
36 inasema Ruoth Nyasaye nogolo chik mi polo olosore kendo ne owuoyo mi wang' chieng' gi dwe kod sulwe obetie.
Ati Mwenyezi Mungu aliumba nini?
Aliongea, yani alitoa amri.
Akaongea.
Akaongea, akatoa neno.
Akatoa neno. Akaumba nini?
Aliumba jua na
Na jeshi lake lote huko huko juu, na nyota na mwezi, kwa kutumia nini?
kila kitu hapo juu. Neno, neno, neno tu.
Kwa hivyo hapo mwanzo wakati Mungu anaumba kulikuwako nini?
Neno.
Mungu akatumia neno kufanya nini?
Kuumba duniani, kuumba
Haya, hili neno linakuja pia, Yesu anakuwa ni neno la Mwenyezi Mungu kwa sababu katika kuumbwa tumboni mwa Mariamu kilichopelekwa kwa Mariamu ni nini?
ni neno tu.
Sio mwanamume, sawa?
Ni neno
Kwa hivyo Yesu ni neno la, ameumbwa na nani?
na Mungu. Na Mungu.
Kupitia nini? Kupitia nini?
Neno.
Ubarikiwe sana. Nafikiri tutaelekea kwingine inshallah. Hawa washaelewa na huyu ameshaelewa, si ndio eh? Ha?
Nimeelewa.
Uko karibu sana katika Uislamu na tunakaribisha usilimu. Uko tayari kuwa Muislamu?
Ya, niko tayari.
Huyu ako tayari kuwa Muislamu. Mashaallah. Imamu ameenda wapi? Njoo, njoo huku. Nyumbani ni wapi kwanza?
Nyumbani ni hapo Magoto hapo.
Sawa. Kwa Muislamu it's very simple. Sawa eh? Utarudia maneno ambayo tutakuelekeza, sawa? Fanya hivi.
Hivi
Hivyo kabisa. Sema ashhadu
niseme ashhadu alla ilaha illa la
an la ilaha illa Allah wa ashhadu
ashala wa ashhadu
anna Muhammad Rasulullah Rasulu
anna Muhammad rasulullah rasulu
Lahi.
lai.
Yani hivyo ni kusema nakiri kwa moyo
Nimekiri kwa moyo
na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola
kwa kutamka kwa ulimi kwa kwamba hapana mola
apasaye kuabudiwa kwa haki
apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa
isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake.
Mwenyezi Mungu peke yake.
Na nakiri kwa moyo ya kwamba
Nakiri kwa moyo ya kwamba
Muhammad
Muhammad
ni mtume wa Mwenyezi Mungu
ni mtume Mwenyezi Mungu Allah.
Allah. Hivyo ndivyo kuwa Muislamu. Ushaelewa vizuri mafundisho mpaka mwenyewe umesema niko ready kuwa Muislamu. Sasa katika Uislamu kuna majina mazuri mazuri na imamu yuko hapa tayari kukupokea, kukupeleka mafunzo mazuri ya dini ya Kiislamu, ujue kumwabudu Mwenyezi Mungu. Sawa?
Asante.
Ungependa kuitwa nani?
Mimi kwa sasa naitwa Daniel.
Unaitwa Daniel. Kwa hivyo tukuchagulie jina.
Kwa leo ama nikiingia kanisani?
Sahi sahi. Sio kanisani, msikitini.
Msikitini. Sasa tusikie jina.
Utajua majina eh? Wacha nimpe huyu akutajie majina anayoyajua yeye. Nimpe huyu ataje anayoyajua yeye, uchague, sawa?
Yeah.
Muhammad, Qasim, Yasin,
Aisha hapo hapo. Kasim.
Qasim.
Yaani umegusa tu Qasim akasema hapo hapo, tulia hapo hapo, nishapata. Kwa hivyo wewe ni Qasim. Qasim nani ulikuwa unaitwa jina lingine la nyumbani?
La nyumbani Enoka.
Kwa hivyo huyu shekhe, shika mkono aende aanze kumwabudu Mwenyezi Mungu. Chukua kila kitu chake, namba nini nini. Huyu ni ndugu yetu. Tatizo lolote ni tatizo letu, ambalo linamkumba yeye ni tatizo letu. Kwa hivyo kama kuna shida yote inayohusu wewe kusoma dini, sisi tuko hapo kwa ajili ya kukusaidia wewe kumwomba na kumwabudu Mwenyezi Mungu, kumjua Mwenyezi Mungu. Hilo ni jukumu letu, sawa? Lakini kama una shida nyingine labda ya shamba, hilo tunaweza kosa kuingilia, sawa?
Yenyewe.
Sababu hata mimi mwenyewe sina shamba. Sasa ni hivi.
Yenyewe
Kama ni
Kwa hiyo unataka shamba. Kwa hiyo unataka shamba.
Mungu akinipa alhamdulillah nitashukuru. Lakini huyu tunachokizungumzia muhimu zaidi ni nini?
kumjua Mungu.
Kumjua Mungu. Hilo ni jukumu letu, tutahakikisha umepata elimu ya dini inshallah. Wabillahi tawfik. Mimi naitwa Ramadhan, na wewe unaitwa nani?
Kennedy Juma.
Kennedy. Leo Waislamu tuko barabarani kufundisha Uislamu wetu, kwa sababu watu wengi hawaji msikitini. Wengi labda wanaogopa kuingia msikitini ama wanaogopa kumsimamisha Muislamu. Leo tuko hapa mtuulize maswali. Uko na swali lolote kutaka kujua, ama wewe kwanza ni mtu wa dini gani?
Mi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Ungependa kuuliza swali gani kwa Waislamu leo?
Oh, sasa leo umeamua kutembea kuuliza maswali.
Waniulize, niko hapo waniulize na mimi pia naweza kuwauliza.
Ah. Nyokola. Bi uwinj ane wachni.
Njoo usikie, anakuita, njoo usikie. Kusikiliza tu hivi. Ha?
Kusikia kubaya.
Ushasikiliza? Haya. We endelea tu.
Unasema ati tunaogopa ku?
Wewe umewahi kukutana na Muislamu mkajadiliana biashara?
Hapana bado. Biashara huwa tumewahi fanya.
Unambeba kwenye bodaboda, anakulipa, anaenda zake, na hajakwambia kuwa Muislamu.
Kwenye bodaboda ananilipa, anaenda zake. Hajaniambia.
Mimi nimekuja kukwambia leo kuwa Muislamu. Na nikikwambia hivyo najua itapatikana maswali. Hasa kuwa Muislamu.
Nataka nikuwe Muislamu. Sasa nikisema naweza kuwa.
Na kusilimisha hapa na kuambia fanya hivi, fanya hivi, unakuwa Muislamu, tunaenda msikitini.
Sasa kama kabla sijatairisha.
Kabla hujatairisha unasilimu, ukitaka kutairi tunakupeleka hospitali, unafanyiwa mambo yako vizuri, unakuwa safi, sawa?
Sawa.
Ama unaogopa sababu ya hiyo?
Sijaogopa yoyote.
Ushakula kisu au bado?
Nimeshakula.
Sasa unaogopa nini?
Hakuna kenye naogopa.
Sasa wewe ni Mjaluo?
Mi ni Mjaluo.
Hebu ongea nao Kijaluo. Hebu muulize swali la Kijaluo.
O, na Kijaluo. Sioni kama niko na maswali juu nasema kama nimeshatahiriwa nasaenda tu kwa nini? Kwa msikiti nikuwe Muislamu.
Hata kama hujatairiwa unasilimu.
Oh, unaenda tu.
Wewe unakuja tu.
Ni sawa, nimewahi ongea na mtu mmoja wetu hapa ni Muislamu, lakini hatujafika mahali ya kuchukua ati twende kwa msikiti.
Na unaonaje leo uwe Muislamu twende pamoja msikitini?
Wacha nipige hesabu.
Kitambo piga hesabu na unasema huna swali lolote. Ngoja nimpe huyu dakika hii akueleze kwa Kijaluo nini maana ya Uislamu, uzuri wa Uislamu, alafu tukwache uende upige mahesabu yako vizuri.
Sawa.
Asante sana.
Moja moja, sogeza hii chombo kwa nidhamu kidogo.
Naam, kidogo kwa nje kwa barabara. Naam. Naam. Sasa okwe omera.
Okwe.
Idhi maber.
Adhi maber.
Islam mokwongo puonjo ler.
Awinji.
Ler mopuonjo, opuonjo ng'ato ler kiteri nyange tiler. Dong' mano adier? Mano awinjo gimiwacho mokwongo.
Mano adieri.
Ongea kwenye mic, ukimaliza
Manyiso ni iler. Bang' ler mari nyiso ni nyaka ing'e Nyasaye achiel. Iyie gi Nyasaye achiel?
Ayie gi Nyasaye nikech ang'e ni Nyasaye nyaka ayiego.
Ya, koro jo-Islam duto oyie kod Nyasaye achiel. Bang' yie kod Nyasaye achiel, wan gi lemo machuno ni jo-Islam lemo duto kokulo wigi piny. Akia ni iseneno kaka jo-Islam lemo?
Aseneno. Bang'eyo.
Okay. Koro iparo nade mondo ibed ja-Islam?
Ema awacho ni mondo agane hesabu mondo ang'i ane kanyalo bedo nikech wan gi ng'ato achiel kama Muislam be ohero ga dhi.
Okay. Koro ibo temo romo kodgi mondo ing'e Uislam.
Ma German. Mondo abi ang'e kaka nini.
Erokamano. An iluonga ni Abdurrahman Odhiambo, in?
Kennedy Juma kata Salim.
Kennedy Juma, shukran sawa. Erokamano.
Aya.
Ang'e ni wabo medo romo. Koro en kijana ma jaluo, koro tem romo kode.
Sawa wabiro romo kode chondego en kacha.
Yeah, sawa, erokamano. Shukran. Shukran. Shukran.
Naam, nafikiri ushamueleza vizuri.
Tumezungumza vizuri. Sasa vile nimezungumza naye, ameniambia pia kuna kijana ambaye ni Mwislamu na ule Mwislamu ambaye yuko hapa huwa anakutana na anaambia yeye tayari ni msafi, na ili kujua Mwenyezi Mungu huyo mmoja amekubaliana naye kujua Mwenyezi Mungu na amekubali kwenda msikitini, lakini anasema hapo nitapofikiria. Nikamwambia, akanijibu tena akaniambia hapana, sio kufikiria ati nitafikiria kwa muda mrefu, lakini nitamuona yule kijana ambaye ni Mjaluo ambaye yuko katika hii msikiti na mwisho nitakwenda naye msikitini.
Inshallah. Kwa hivyo sisi tunamwombea Mwenyezi Mungu aweze kumwongoza na kumfanya kuwa Muislamu. Baba, habari ya saizi?
Yes. Salama sana.
Naona uko na mzigo na ni mzito sana.
Kabisa kabisa.
Unaweza kusimamisha kidogo labda dakika moja alafu tuongee.
Sawa sawa.
Hii ni nini? Ni takataka eh?
Ni takataka ya hoteli.
Ndio.
Sawa.
Mimi naitwa Ramadhan na ni Muislamu na dini yetu inafundisha watu amani kwe.
Yes. Ndio. Ndio.
Wewe nao unaitwa nani?
Mi naitwa Daniel Otieno.
Aha.
Ya, natoka tu hapa Migori.
Ndio.
Ya.
Na wewe ni Mkristo, Muislamu ama hauna dini?
Mi ni Mkristo. Ya.
Leo tuko hapa barabarani kwa ajili ya kuwafundisha watu Uislamu, kwa sababu watu wengi labda hawajapata nafasi ya kujua Uislamu ni kitu gani.
Sawa. Sawa.
Kwa hivyo tuko hapa leo ili mtuulize sisi maswali kuhusiana na hiyo imani ya Kiislamu.
Sawa. Sawa. Sawa.
Unaweza kuwa na swali?
Ni vile sijahudhuria hiyo shirika muda mrefu. Sasa labda ni kama nitakuwa mgeni kwa njia nyingine. Yeah.
Una swali lolote?
Sina swali lolote. Yeah.
Una rafiki yote Muislamu?
Ni wengi tu maana hata nawasaidia kibarua kibarua. Yeah.
Sasa kwa nini usiwe Muislamu rafiki yangu wakati wewe mwenyewe unapendeza, unafaa kuwa Muislamu mzuri?
Itabidi nichangamke labda kabla ya mwezi moja hapa mbele.
Hebu uliza huyu mzee Mjaluo swali. Huyu ni Muislamu Mjaluo.
Yes. Sawa.
Hebu muulize swali hata kama ni lugha ya nyumbani.
Sawa.
Penja.
Kwanza msalimie huyu.
Yes, iriyo nade jaduong'? Yeah.
Wewe unasoma Biblia?
Nasomanga Biblia moja moja.
Yesu anasema msalimiane aje?
Salimia kwamba ti ruoth opake.
Rutho pake.
Yes.
Ah, wapi imeandikwa hivyo rafiki yangu?
Imeandikwa Mungu asifiwe. Yaani opak ruoth. Yeah.
Yesu ndo anasalimiana hivyo?
Yes, hivyo ndio wanasalimiana.
Ah, ngoja tuangalie maandiko inasemaje.
Sawa.
Hebu she, mwambie tu Yesu alikuwa anafundisha aje.
Amosi mokwongo nokwe.
Ber ahinya, okwe maber.
Okwe, okwe.
Okwe maber.
Okwe maber.
Yeah.
Ya Yesu namoso ji nokwe.
Yes.
Gi dhogi noluongo nomosogi ni Solom.
Yes.
Bang' mosogi ni Solom, Yesu nalemo e din mar Islam.
Yes. Yes.
Yesu bang' lemo mare e din mar Islam nodhi piny nyaka Uma.
Yes. Yes.
Malela wang'e ni nabede ang'owa?
Yes.
E lowo.
Yes.
Koro mano waneno ni in bende ilem kaka Yesu nalemo, ineno nang'o?
Yes. Kabisa anyalo anyala nikech Yesu to en Yesu. En onge gi ni ma kanisa ma kanisa ma. Yes.
Koro ema dwaro ni Yesu nadonjo e gimiluongo ni sinagogi.
Yes.
To kimanyo sinagogi ni gi dhok Dholuo kata gi dho Kiswahili, wacho ni msikiti.
Yes.
Jok mage madhi e msikiti?
Gin jo-Islam.
Manyiso ni Yesu kana donjo e sinagogi matiende ni en msikiti, nyiso ni ne en e din mane?
Ne en e din mar Islam.
Mar Islam. Manyiso ni in bende onego ibed e din mane?
Islam.
To ang'o momiyo pod irito ni pod irito seche mang'eny ni koka ibiro donjo? Ok idonj adonja sani e wach ni an kawuono tabedo e Islam nikech onge kawi tiketi e pi.
Bas mano biro chuno ni kaber to sama gidonjo ga sa abiriyo cha tadhi ariwra kodgi.
Ang'o momiyo ok inyal donjo gi kae to wamiyi japuonj ma kae to koro chieng' miikori miler tidhi kode e msikiti.
Koro en mani pod an e kibarua mondika godiochieng'
Naam.
makonyorago e town ka.
Okay, koro iwacho ni ibiro dhi karang'o? Ibiro dhi saa adi?
Kata sa 7 kata sa 10 konyalore.
Naam, shekhe amesema ya kuwa amekubali kuwa Mwislamu lakini sasa bado yuko kibaruani na kibarua hiyo ndio inamsaidia katika hali yake vile alivyo. Sasa anaomba ya kuwa inshallah Allah akijalia, kwa sababu anasema saizi bado ni mchafu, alafu baadaye ikifika saa 7 aingie msikitini akasilimishwe.
Sasa ikiwa ametia nia kusilimu na wewe ni shehe, mbona usimsilimishe hapa? Na kusilimu sio kumbebesha mzigo kama huu, ni kumtamkisha maneno akaenda na Uislamu, tukutane msikitini saa 7.
Naam,
Sasa nikushikie maiki, maana naona hii maiki inakuwa nzito kwako.
Japuonj omedo miya paro moro ka. Ni onego nikech koro kar weyi to wan gi jopuonje bende wan gi kae. Koro warwaki arwaka e din. To koro in ka ang' iwuok tidhi kanye?
Sawa. Adhi e kanisa.
Idhi e msikiti.
Sawa.
Ah, lu bang'a. Iwacho wach ni Ashhadu an la ilaha illa la wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Asha adu ali la ilaha illa la wa hasha hadhlu anna Muhammad Rashunu hala.
Akuong'ora gi chunya kawacho gi lewa ni Nyasaye en achiel kende maonge Nyasaye moro.
Akuong'ora gi chunya kawacho gi lewa ni Nyasaye en achiel kende maonge Nyasaye moro.
Kendo akuong'ora gi chunya kawacho gi lewa ni Muhammad en mana jaote mar Nyasaye, ok en Nyasaye.
Kendo akuong'ora gi chunya kawacho gi lewa Muhammad en mana jaote mar Nyasaye, ok en Nyasaye.
Yesu, Musa, Daudi gin joote mar Nyasaye, ok gin Nyasaye.
Yesu, Musa, Daudi gin joote mag Nyasaye, ok gin Nyasaye.
Takbir.
Allahu Akbar.
Koro mano isebedo ja-Islam.
Sinaona
Sawa.
Mano isebedo ja-Islam, koro in kiwuok tidhi adhiya e msikiti.
Sawa.
Koro bang' bedo Islam, Ibrahim niluongo ni Abraham, nyinge bang'e nolok ni Ibrahim.
Yes. Ibrahim.
Koro nying mane midwaro e Islam?
Islam.
Mamoriga.
Kata Ibrahim no ok rach.
Oh, Ibrahim.
Yeah.
anasema Ibrahim sio mbaya, Okrach ni mzuri kabisa. Kwa hivyo wewe sasa ni mtu wa dini gani?
Sasa hii niko dini nyingine hapa inaitwa Ministry of Water, Water Ministry.
Sasa hii umeingia dini gani?
Sasa hii ni Islam sasa.
Sasa hiyo kwa hivyo wewe ni
Ni sasa hii sasa mimi ni Muislamu.
asante sana. Kwa hivyo saa 7 kuja msikitini, sawa?
Sawa. Sawa.
Asante sana.
Sawa, sawa.
Enda ufanye shughuli yako, alafu tukutane.
Sawa.
Wewe ni Ibrahim kuanzia leo, sawa eh?
Sawa, sawa, sawa. Asante.
Asante sana. Ngoja. Unajua anashindwa ataanzia wapi?
Eh?
Habari yako?
Mzuri.
Hebu angalia yule kijana hivi. Ana maneno mazuri anataka kukueleza. Mimi naitwa Ramadhani. Unaona wanakuambia, wote wanakuambia ufanye nini?
Niongee.
Uongee nini?
Sijui.
Sasa hata mimi nikashangaa, wanakuambia uongee nini? Sasa mimi ni Muislamu na wewe
Mimi ni Mjaluo.
huna dini?
Mimi ni naomba kwa shirikiso.
Ama unafikiri Uislamu ni kabila?
Bana. Ni kanisa.
Ni dini, sema dini.
Ni dini.
Sasa hii dini yetu ni dini ya watu wote. Utakuta wazungu, wa China, wa Russia, utakuta wa Amerika, wa Afrika, makabila tena Afrika mengi, Wajaluo, wa Kikuyu, Wataita, nani, wetaja tu, Waluya, Wateso, wote wanapatikana ndani ya dini ya Uislamu. Sasa wewe umesema ni shirikisho.
Mimi ni shirikiso.
Mnashirikisha nini huko shirikisho?
Sinaomba tu kwa hiyo ni jina tu ya hiyo church.
Kwa hivyo wewe ni Mkristo.
Mimi ni Mkristo.
Umewahi kukutana na Muislamu labda mkaelezana mambo ya Mwenyezi Mungu?
Bado.
Uko na swali lolote ungependa kumuuliza Muislamu vile tumekutana?
Eh?
Kuna swali lolote ni kipenjo ambayo unataka kumuuliza Muislamu leo?
Penjo to apoda aonge go. Aonge penjo, manya penjo.
Nade. Hauna.
Aonge go.
Na wewe uko na swali kaka?
Sina.
Wewe unaitwa nani?
Mi naitwa Frederick.
Na wewe pia ni shirikisho kama huyu?
Ah, mimi sijui huyu jamaa.
Umjui?
Eh.
Kweli?
Ni uongo. Huyu ni ndugu yangu baba.
Ni Miriambo.
Hapana, mimi sijui huyu jamaa.
Sawa.
Ukiona huyu jamaa na mimi kuna tofauti.
Huyu kidogo ni mnene, lakini najua nini, hata miti ya kule porini haitoshani. Ingine mirefu na ingine mifupi.
Mimi ni mfupi lakini yeye unaona kama imeenda juu kidogo.
Yako juu kidogo, ndio tofauti, lakini sote ni binadamu, si ni kweli?
Hiyo ni ukweli kabisa.
Ona dini?
Mimi iko na dini.
Dini gani?
Ni roho.
Roho. No, mnavaa kanzu kama Waislamu
Kabisa.
Sasa huko kwa roho mnamwabudu nani?
Mungu.
Wangapi?
Eh?
Wangapi?
Si Mungu ni moja tu.
Unamjua Yesu?
Kabisa.
Unajua kuna dada moja alienda kumhubiria jamaa, anamuuliza unamjua Yesu? Yule jamaa anamwambia, mimi hapa ni mgeni, huu mtaa mimi ni mgeni. Huyo Yesu juzi anaishi nyumba gani? Labda ulizie huko mbele. Sasa wewe unamjua Yesu?
Mimi najua Yesu kabisa.
Ama utaniambia haishi hapa?
Yesu ni kama wewe na mimi.
Aha. Asante. Yesu alitumwa na nani?
Na roho.
Huko juu. Ni roho alimtuma.
Ni yeye.
Naye Mungu alifanya nini?
Magi tang'ogi.
Mambo ya Yesu iliisha na mambo yake iliisha tu hivyo.
Ati
Aongea mambo ya Mungu, mambo ya Yesu wachana nayo. Sasa hii tunajua tu ama aje?
Mungu.
Si Mungu ndio iko.
Kwa hivyo Yesu sio nani?
Ha? Mbona unaongea mambo ya Yesu hapa? Namwambia huyu awache mambo ya Yesu. Hey.
Aongea nani?
Mambo ya Mungu. Hey.
Lakini si Yesu ni mtume wa Mungu.
Nani?
Yesu.
Ni mtumwa ndiyo, alitumwa akamaliza kazi yake, si alimaliza akaenda. Na Mungu hatumwi. Mungu ni mwenye anaishi milele na milele.
Mungu hatumwi.
Yes.
Kumbe ulikuwa na maneno mazuri hivyo. Nyinyi watu wa Japeng ama ni Jopeng?
Ni hivyo hivyo tu.
Jopeng. Eh? Watu wa pikipiki sikilizeni. Eti Mungu hatumwi. Anayetumwa ni mtume wa nani?
Yeye huwezi tuma Mungu. Mungu hatumwi.
Mungu ni boss mwenyewe. Yeye ndiye mwenye kutumana.
Yes.
Na huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umewahi kusikia habari zake?
Muhammad nawahi sikia ilikuwa kama Yesu.
Alikuwa kama Yesu.
Hata yeye pia alikuwa mtumwa, si ndio? Na hata Yesu alienda. Alikuja akafanya kazi yake. Ha? Nyamaza. Ama ilikuwa namna gani?
Na kuona pale unaelekea sasa. Umeambia yule aachane na mambo ya Yesu.
Si ndio?
Sababu alifanya nini?
Si alichapwa, akasulubishwa, alafu akaenda.
Alafu akaja nani?
Muhammad.
Alafu akafanya nini?
Hapo ndio sijui vizuri. Sijui Muhammad alifanya aje hadi akanini. Hata mahali alienda sijui.
Haya, shehe, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alienda, tuachane naye au
Mtume Muhammad kulingana vile vile alienda, wewe unasema alienda, lakini hata mtu akienda kuna kile ameacha ambacho kipo, kwa hiyo bado yupo. Kwa mfano wewe ukitoka nyumbani kwako lazima uache nyumba ipo na huko huko ndio utarudi.
Huko ndio utani.
Kwa hiyo Muhammad yupo, lakini kwa kumuona sasa hivi huwezi kumuona kwa sababu hayupo, hatumuoni, lakini bado yupo kwa sababu kazi yake ilikuwa ni kutumwa na bado kazi yake tunaendelea nayo. Basi kama vile Qur'ani inavyosema katika 33 40 kitabu cha Qur'an. Hii sio Biblia, hii ni Qur'an.
Oh, Quran.
Hii ni Qur'ani, sio Biblia. Sasa wewe umewahi kuona Qur'ani mahali hivi na ukafungua kidogo?
Sijawahi ona. Sijawahi ona.
Kwa hiyo leo ndio mwanzo.
Oh, hii ndio Qurani.
Hii ndio Qur'ani ambayo sisi Waislamu tunasoma, ambayo ndio Muhammad alipewa na Mungu akafundisha sisi na bado tunafundisha. Kwa hiyo Muhammad sio kwamba ameenda, kwa sababu Qur'ani ipo bado yupo.
Sawa.
Sasa ngoja tukusomee kwanza Qur'ani usikie raha duniani.
unajua kusoma?
Unajua kusoma?
Kusoma Qurani
Nataka nitakushikia tu. Soma hii verse 40.
verse 40. Muhammad si baba wa yeyote katika wanaume wenyu, bali yeye ni mtume wa Mungu na mwisho wa mitume, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kila kitu.
Aha, kwa hiyo Qur'ani imekwambia Muhammad ni mwisho wa nini?
Wa mtume wa Mungu.
Kwa hiyo mtu mwingine akija akasema yeye ni mtume ametumwa na Mungu atakuwa anaongea nini?
Atakuwa anaongea ujinga.
Yaani ujinga ulio ndani ya nini ya uongo.
Qurani anasema Muhammad ni wa mwisho.
Kwa hiyo mwingine akija kadai utume atakuwa anafanyaje watu?
Hiyo ni wa Saitani. Sasa
Huyo ni wasaitani. Sasa kwa sababu uliuliza swali lako kwamba Muhammad naye alifanya nini, hii ndio kazi ya Muhammad ambayo tunakuonyesha sasa hivi, na ndio maana tumezunguka huku kote tukiwafundisha watu kazi ya Muhammad ambaye alitumwa na huyo Mungu ambaye umesema Mungu haendi, Mungu yupo. Sawa eh? Yupo. Na sasa wewe unasemaje bwana kujiunga na Uislamu? Unasemaje?
si mimi nilisema lisa kitambo, si nimekuambia?
Au ushamaliza? Unakuja?
Nataka tu hii kitu hii.
Unataka? Aha, basi ni sawa, karibu sana.
Sawa.
Una swali ambalo unaweza kuwauliza Waislamu?
Sina swali, vile tu naweza pata hii kitu.
Nimekuuliza kama uko na swali lingine unaweza kuuliza Waislamu.
Umenijibu kila maswali juu umeniambia mahali sikuwa najua. Leo najua hii ni Quran, so najua nimejua kila kitu.
Aha, kwa hiyo iliyobaki wewe ni kwenda kwa imamu alafu umalizane ile kitu ambayo unasema unataka kwa imamu.
Ni hivyo.
Kwa hiyo karibu sana ndugu yangu katika Uislamu.
Asante.
Sheikh,
Ustadh.
mimi nataka kujua kitu. Umejifunza mambo mangapi vile tumeongea hapa?
Ni mambo mengi. Ya kwanza najua hii ni Korani. Ya pili nimejua mtumwa wa mwisho. Nasikia hapo
Mtume wa mwisho ni nani?
Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Yani rehema na amani iwe juu yake. Alafu unasema kwe mar Nyasaye obed kode.
Kwe mar Nyasaye obed kodi
Sasa ukajua kwamba Mtume Muhammad ni mtume wa
wa Mungu
na ni mtume wa watu na ni mwisho wa mitu, na hii Qur'ani aliyofunuliwa na Mwenyezi Mungu itaishi milele.
wote, mtumwe milele na milele.
Kwa hivyo wewe unatakiwa ufuate dini gani?
Venye tu nimesema nitafuata.
Uislamu.
Yes.
Lini?
Nitaanza kuenda hata kesho nitaenda kwa mosque. Tuko na mtu wetu hapa.
Ndo Ustadhi yuko hapa. Sasa kesho utaenda, si unatakiwa usilimu ndo kesho uende kazi ikiwa rahisi. Uwe Muislamu, alafu kesho uende msikitini.
Sasa inatakikana nifanyaje?
Ehe, si unaona sasa? Na niliona kuna kitu umebakisha kuuliza. Ukitaka kuwa Muislamu ufanye nini? Eh?
Ama unaenda tu hivi?
Shekhe, njoo hapa.
Ya pili
Ukitaka kuwa Muislamu, anauliza huyu, ufanye nini?
Gimiwacho, iwacho ni ayie gi chunya.
Oiwacho ni ayie gi chunya.
Koro lubang'a ayie gi chunya.
Ayie gi chunya.
Kawacho gi lewa
Kawacho gi lewa.
ni Ruoth Nyasaye en Ruoth Nyasaye achiel
Ruoth Nyasaye en Ruoth Nyasaye achiel.
maonge Nyasaye machielo.
Nyasaye to onge moro.
Ayie gi chunya
Ayie gi chunya.
ni Muhammad en mana jaote mar Nyasaye,
Muhammad ni ne en jaote mana mar Nyasaye.
ok en Nyasaye.
En Nyasaye to.
Ukipata mteja unabeba. Tunaongea. Si ndivyo? Sawa.
إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم، هرعت إلى رب هذا الوجود لأشكو جروحي ومر الهموم. وأبدى صلاتي بصوت نحيب، فيذريف دمعي بحب كتوم، وأركع أحكي قدوم الضباب على القلب والحزن حولي يحوم. وأبدى صلاتي بصوت نحيب، فيذريف دمعي بحب كتوم، وأركع أحكي قدوم الضباب على القلب والحزن حولي يحوم. أناجي فيسمع مناجاة ربي، وأشدو فيهتز قلبي الرؤوف. فتشدو بروحي تراني موجد، وأشعر أني وطأت النجوم. إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم، هرعت إلى رب هذا الوجود لأشكو جروحي ومر الهموم، وأسجد وفي مقلتي حنين إلى الله والشوق يكوي الكلوم، فأدعو دعاء من القلب يحوي خضوعا وعشقا فيجلي الغموم، وأسجد وفي.